Mambo vipi wapenzi wa bunge, karibuni kwenye The Original East Media. Na basi mpenzi mbunge, kama ndo mara yako ya kwanza kuwa hapa katika chaneli yetu pendwa, na kuomba ama nakusihi subscribe na usisahau kuweka on notification yako. Basi vipi mpenzi mbunge, nini kimekuwa kina happen? Nini kimekuwa kinaendelea? Kama tunavyojua, wiki chache zimepita mwanadada Menina amepata kufiwa na mume wake ama na mwanaume ambaye watu wamejitokeza kusema kwamba alikuwa ni mume wake kabisa, wamefunga ndoa. Yeah. Na pia kuna story nyingi zimezuka on the process, like kuna story nyingi watu wameanza kuzisema kama vile kwamba Menina halikuwa hamwangalilii mume wake, like Menina wasn't taking care of the husband, kwamba Menina alikuwa amemwachia tu mume wake anateseka, mgonjwa kabisa, amvalishi pampers. Ila mimi kwa kweli sitaki kudanganya, mimi ni kwamba sijajua exactly huyu mume wa Menina alikuwa mgonjwa wapi, like alikuwa anaumwa na wapi hadi kiasi cha kufikia kwamba anajinyea ama anajiarea ama anahitaji pampers. So but tumepata pia kuona picha ambapo huyu kaka amebadilika sana kiafya, amedhoofika kabisa hadi yuko kwa wheelchair. So means it was something very serious. Yani ulikuwa ni ugonjwa ambao umemkula sana, yani ugonjwa ambao umemwathiri kabisa. Lakini cha kushangaza ni kwamba muda wote huu Menina amekuwa anaonekana kila mahali, anatapatapa, ana slay, yani amejipendeza, anakula raha zake, ni kama hakuna kitu chochote kinachoendelea katika familia yake, yani hakuna kitu chochote kibaya kinaendelea katika familia yake. Alikuwa amejipendeza kabisa. Kazi yake anarandaranda, ana slay, anang'ara kabisa, huku mume wake anakufa. So hadi unaambiwa kwamba huyu kaka alikuwa imefikia stage hali imekuwa mbaya kabisa hadi familia yake wakamchukua tu wamwangalie mwanao, sababu alikuwa hana mtu wa kumsaidia, yani hana mtu wa kumuosha wala kumvisha wala yani just like that. So ikabidi wamchukue mwanao wamwangalilie, na Menina yeye akaendeleza starehe zake kama kawaida, yani like nothing, hakuna kitu chochote, hakuna msiba wowote ulikuwa unamsubiri nyumbani. Yeye alikuwa yuko poa tu na mishe zake. Lakini kwa kweli mimi nina swali, kwani si watu wakifungishwa ndoa huwa mnasema kwa raha na kwa dhiki, yani kwa mazuri na kwa mabaya mna stick pamoja, yani mko pamoja liwalo na liwe. Sasa mbona mwenzako akigonjeka jamani, unamtenga, unamwachia matatizo peke yake, wewe unakula raha zako? Hata si ungevumilia tu, kama huo ugonjwa ulikuwa tu utamuua, ungevumilia tu akufe jamani, ndio uendelee na mishe zako tu, sio kuonyeshana hadharani kwamba kila kitu kinaendelea vizuri. Yani kwamba kila kitu kivyako kiko poa wakati mume wako yupo mgonjwa kabisa, hali mahututi. Unajua, Menina mwenyewe probably maybe sio mwanamke mbaya, lakini amedhihirisha kukuwa na roho ngumu na roho mbaya kabisa, which is so bad, which is so bad. Anyway, mimi sitaki kumzungumzia, mimi ni story tu zenye nimeona watu wakizisema na watu wakiziongea. Na sababu kuu yangu kutengeneza hii video ni kwamba kuna mambo yamezuka kutokana na kifo cha mume wa Menina, na ni kwamba watu wa ICU kina Juma Lokole na wenzake wote wamekamatwa. Unaambiwa Menina amewafungulia mashtaka kwa kumdhalilisha baada ya kifo cha mume wake. Lakini sasa mimi najiuliza wamemdhalilisha wapi? Wamemdhalilisha wapi? Kuulizia ukweli wa yani ukweli wa the situation, ukweli wa jambo, kama ni kweli Menina alikuwa anamtesa mume wake ama Menina hakumwangalilia mume wake. Unajua kuna ile uende kawa hakumtesa, lakini kile kitendo cha kwamba hakuhusika, yani hakushughulika kumtekea, huko ni kumtesa pia. Sasa sijui Menina anasema amedhalilishwa kivipi? Yani I'm like kinda curious, I want to know kwamba Menina amedhalilishwa kivipi, sababu hao watu wa ICU kina Juma Lokole walienda kuulizia kama ni kweli, na wao wakatia chumvi, ambayo ni kazi yao. Wambea lazima watie chumvi ndio story ikuwe interesting. So I don't see anything wrong. Kwa kweli sometimes umbea wao especially Juma Lokole huwa umezidi sometimes, but mimi sioni kosa lao. Kama walienda kuulizia kama ni kweli na wakatia chumvi ndio story ikuwe interesting, what is wrong there? Yani siku hizi ni kama wambea, yani mmekuwa na matatizo sana. Wambea wote wenye wako Tanzania, yani mmekuwa mko kwenye matatizo sana. Mkisema kitu mtu anakutumia polisi, unakuja unashikwa. Aya, Haya ndio maisha yenye yanawangoja. Lakini hata hivyo ni rahisi sana, haijalishi hata ukitumwa polisi ukishikwa na wewe toa pesa utoke, maanake it's about money, it's about money. Wewe toa pesa yako kidogo ulionao utoke. Hata hivyo kina Juma Lokole watatoka tu na waendelee na umbea wao, maanake I don't see anything wrong there. Hawakumtukana huyo Menina, waliulizia tu eh. Manake ukiangalia picha za huyu kaka before agonjeke, kaka alikuwa anakaa vizuri, yani amependeza, lakini sasa venye aligonjeka hali yake, yani anakaa vibaya jamani, mkaka wenyewe anakaa vibaya, yani inatisha kabisa. So kila mtu akiona vitu kama hivyo unapata na huruma na unataka kujua ukweli. So mimi sioni kama hapo kulikuwa kuna makosa yoyote. Menina itabidi tu umevumilia, na itabidi umevumilia pia uitwe mchawi wa dunia, yani uitwe mwanamke mwenye roho mbaya. Yani wewe hata unafaa upewe tuzo ya wanawake wachawi. Wanawake tena unaambiwa kwanza Menina amedate waganga wote, yani walikuwa ni marafiki, ametembea nao wote. Toba, kwani ni mashindano yani amedate ama sijui, yeye mwenyewe nasikia ni mganga halisi, akitoka kwa mganga huyu anaenda kwa mganga mwingine, ndio hadi akaanza kudate waganga. Yani akitoka kwa huyu, yani unaambiwa anaroga kwa spidi nyingine mbaya sana. Mwanamke mchawi, na hiyo roho yake imekuwa tu kama mchawi, roho mbaya kabisa. Ukiolewa unasema kwa mema na kwa mabaya mko pamoja, hata kukuje nini mko pamoja. Sasa mwenzako amegonjeka, wewe unaendelea kuroga na unaendelea kukula raha zako, yani tabia mbaya. Mimi hata naona tu wambea wote wangeungana wamchambe huyo Menina hadi achambike, sababu tabia mbaya, hata ulipe nini, utalipa pesa ngapi wambea wote washikwe? Kisa sababu waliyafichua maovu yako. Mwanamke ni una roho mbaya, yani wewe mchawi kabisa, yani usingiziwi kwa kuroga. Wote wana ushahidi kwamba wewe kazi yako ilikuwa ni kurandaranda kwa wachawi, kwa waganga ama ndo wachawi, na pia ukilala nao, kwanza unalala na rafiki na best friends wote, umewazunguka wote ukitafuta uchawi. Menina, narudia, yani wewe ni mchawi, mwanamke una roho mbaya kabisa, yani ufai kabisa, wewe ufai kabisa. Hata ulipe watu washikwe ama wasishikwe, wewe una roho mbaya, wewe ni mchawi. Ulimtesa mume wako ukafurahi amekufa, sasa uko huru. Yani huzuni kabisa, huzuni kabisa, inahuzunisha sana kitendo chako na venye umeprove watu kwamba wewe ni mchawi, wewe ni mwanamke mwenye roho mbaya kabisa duniani. Anyway, wapenzi wa Bunge, ni hayo tu kwa upande wangu. Naomba basi usubscribe kama ni mara yako ya kwanza kuwa hapa, na pia usisahau kutoa maoni yako kwenye comment section na hata kulike. Tukutaneni wakati mwingine. Mimi na sign out, kwa herini.
Wataalamu wameshawaona, wao wanaondoka zao, na nyinyi mnaendelea kufanya nini? Baki hapa kama sawa. Kwa hiyo tulikuwa tunataka tusiwaingie, tulikuwa na malaikaji ya juu, mpo ndani ya nyumba. Sawa sio? Mmeshaona?
Ndio.
Ndio hao bwana.
Ndio.
SQ bwana. Kuna mmoja alikuwa amekosekana hapo.
Ndio.
Ndio. Twendeni.
Nilikuwa sina mudi ya kuongea na umwa, lakini imenibidi niongee. Menina, Menina nakuita mara tatu tatu. Hivi wewe kweli wakumfanyia hivyo shemeji yangu Yona wewe? Eh? Umesahau yote ambayo alikuwa anayafanya. Safari yako ya mapenzi inaanza, umekuja Mburahati, umekuja kutibiwa kina Alidi Buyungu. Eh? Mimi mwenyewe shahidi. Eh? Umelala na rafiki zake Yona, shemeji zangu mimi watatu waganga, lakini kakuvumilia pia, kabaki kaendelea kuwa na wewe. Leo hii anaumwa, unashindwa eti kumsafisha, unamfungia ndani, uchafu mwilini ni maji wewe. Eh? Umesahau yale yote, una hilo tumekesha usiku, unafanywa sijui ndo nini, unachinjiwa ng'ombe pale kipindi kile, video zako na Mwijaku unaenda kumfanyia hivyo Yona. Nakumbuka ulikuwepo huyo, alikuwa Queen Darleen, alikuwepo na yule mwingine mwenye miziwa aloachwa yule na Mzee Yobo. Alikuwa yani, wewe una roho mbaya mwanamke wewe. Lo, mwangalie mwaulize kulogwa tu, mnaloga kweli kweli. Tena ngoja nipone, nitaandika kila kitu, safari yako mapenzi mwanzo mpaka mwisho. Anaumwa, unamfungia ndani mume wako eh? Wakati safari yako ya mapenzi inaanza, mimi mwenyewe ni shahidi. Unakuja ugangani.